Pendwa, na kusalimu sana katika jina la Yesu. Ninaamini upo salama. Yesu ni Bwana. Mpendwa, kwa majira haya ninakuja kwako mpendwa, kwa neno hili ili tuweze kulitafakari sote kwa pamoja. Ni neno ambalo linakuwa na swali inayotuuliza wewe pamoja na mimi sote ambao tumevaa mwili. Mpendwa, neno linatuuliza hivi: mpendwa, maamuzi yako ni nini? Unaamua nini? Umeamua kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, natamani tu nikukumbushe kuwa kwamba katika swali hili jua kwamba kuna njia mbili ambazo neno la Mungu tayari limeweka wazi, na nampenda sana huyu Mungu wetu, na ndiye maana neno linasema kuwa kwamba hukumu yake haitakuwa na lawama, kwa sababu kabla ya kutuhukumu ametuonesha, ametuambia, ametufundisha, ametushauri, ametuonya, ametutaka sana tumrejee, lakini watu hatutaki kumrejea. Kuna njia mbili ambapo neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema kuwa kwamba kuna wamoja ambao watakwenda kuingia sehemu mbili ambazo watu wamewekewa, sehemu mbili ambazo zimehifadhiwa kwa ajili ya watu. Neno la Mungu linasema wamoja watakwenda kuingia katika adhabu ya milele. Neno la Mungu linasema wamoja wataenda kuingia katika adhabu ya milele. Na neno la Mungu linasema pia kwamba wenye haki watakwenda kuingia katika uzima wa milele. Ina maana kuna adhabu ya milele na kuna uzima wa milele. Mpendwa, unachagua nini? Mpendwa, unaamua nini? Maamuzi ni leo, usingoje kesho. Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania linatuambia kuwa kwamba kama jinsi mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Mpendwa, ungali na uhai huu ambao Mungu ametupa, tutafakari maisha yetu, tujipange ni wapi tutaenda, tuchukue maamuzi ya wapi tutakakoenda, tuchukue maamuzi ya wapi tutaenda, tusije kujuta baadaye. Oh, mtoto wa Mungu, sauti hii ambayo ni sauti ya Yesu inakutaka, inakuja kukurudisha, inataka kuwa kwamba usipotee, usiende katika adhabu ya milele, lakini uweze kwenda kuingia katika furaha na uzima wa milele. Na huu ni mfano ambao tumeuona, wapendwa, tuliokuwa huko makambini, watu wengi sana mpendwa wa Tanzania waliweka mambo wazi, wakatuambia kuwa kwamba wanaotaka wale watu waliokuwa kwenye kambi zile za Lugufu ya kwanza na Lugufu ya pili kule Tanzania, watu wa Tanzania wakawaambia kuwa kwamba chukueni maamuzi ya busara, chukueni maamuzi ya busara. Wakaambiwa kuwa kwamba anayetaka kwenda Nyarugusu waseme, na wanaotaka kwenda Kongo waende Kongo. Mpendwa, maana kambi ya Lugufu ilikuwa ni kambi ya Wakongomani. Matokeo ilikuwa ni nini? Matokeo ilikuwa ni nini? Walioenda Kongo walikubali kwenda Kongo, na waliokubali kwenda Tanzania walikubali kwenda Tanzania, kwenda kule kambini Nyarugusu. Lakini matokeo yalikuwa ni nini kwa wale walioenda Kongo na wale walioenda Tanzania? Mungu atusaidie sana. Walioamua kwenda Kongo kwa hiari yao wenyewe walianza kwenda kujuta tena. Walio wengi leo wako pale makambini pale Nyarugusu, tena wamerudi. Mtoto wa Mungu, nafasi ni leo. Chukua maamuzi, chukua maamuzi yaliyo sahihi, chukua maamuzi yaliyo sahihi. Neno la Mungu linatuonya, neno la Mungu linatushauri. Sauti ya Mungu ya upole inakuja kwetu wapendwa, ili tuweze kuonyeka na tumtake Bwana. Mungu anatuita kwa sauti ya upole. Mungu anatubembeleza. Neema ya Yesu bado inafanya kazi. Wapendwa, tusifikirie kwamba yote ambayo watu wanaoambiwa na yote ambayo yameandikwa kwamba ni uongo hayatatimia. Wapendwa, tuchukue tu mifano tunayoiona hata kwa wazi tunaiona. Mungu atusaidie sana.
Kama serikali zinatuhukumu na kutuweka jela, kama serikali tusipozingatia sheria zinanyonga, zinachoma, zinaua, zinatoa adhabu ya kufa. Wapendwa, Mungu wetu je, si zaidi? Mungu atusaidie. Sikia sauti ya upole inayokuja kwako. Chukua maamuzi yaliyo sahihi, ili siku moja usijutie nafsi yako milele, ili siku moja usiseme kwamba nataka enda mbinguni, sitaki kwa shetani. Mbinguni utaendaje? Na wakati ni leo wa kuchukua maamuzi. Uliambiwa, ulishauriwa, ulionywa, lakini haukutaka kuelekea. Mungu atubariki. Neema ya Kristo ya Kalvari ipate kutusaidia ili tumwelekee Bwana. Tutende yaliyo mema, tutende yaliyo mazuri, tusimame katika hali ya utakatifu ili siku moja tuweze kumuona Bwana. Tusiwe watu wa maigizo, tusiwe watu ambao hatufanani na neno la Mungu, lakini tuliishi neno, tutembee neno, tulitende neno. Mungu atubariki. Shalom.